Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kalikuwa amejitunza.
Beni,
Eh.
Sawa.
kwa kumalizia basi kwangu mimi,
Hapo mashida mimi nabisha.
Mhm.
wakati huo unasema mwaka moja na nusu unakwenda kukutana na Anerlisa.
Eh. Eh.
Na yeye vipi upande wake? Alikuwa na mwaka moja na nusu au kwa namna gani?
Upande wa
Anerlisa alikuwa yupo ya.
Kwamba alikuwa na mahusiano au alikuwa hana. Labda muulize hivyo, simuulize
kwake yeye, kusema ukweli,
Yaani wewe sema ukweli tu, hamna namna.
mi sijui kusema ukweli. Kwake yeye sijui, ila katika kile kipindi ambacho tulikuwa urafiki mpaka kufika kwenye wapenzi, inawezekana
Au kuna mtu alipigwa dochi?
Ulimtoa mtu kwenye line?
kuna mtu unaambiwa mtu ukiona umependwa ujue kuna mtu kaachwa.
We.
pia inawezekana pia
So inawezekana.
Yeah.
Beni, hebu niangalie huku, unajua Beni, tukiangalia na kidogo unajua inawezekana.
Jamani.
Yeye kidogo panaonia aibu, uso umemwona haya unajua. Ah, Beni.
Musa.
Ah, wewe umemzimia mtu line kwa sababu hajajisajili.
inawezekana.
Si unajua tu.
Hajasajili.
Kama mtu amekaa kizembe,
Mm.
Ukamzimia line.
si anawekwa pembeni kwa
Kama haeleweki.
sababu kama na kwa nini mpenzi wako amwache mtu wake kwa ajili yako wewe?
Yeah.
Mm.
Inawezekana labda kuna vitu hapati ambavyo anaviona kwako.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo wewe ambaye sasa umeingia kwenye picha, angalia ulipoingia wewe kuja mbele.
Mm.
Yeah.
Usianze sasa kusema bwana mwezi mmoja kabla ya mimi au miezi mitatu alikuwapo nani?
Alikuwepo nani?
Havihusiani.
Na pale ndio unapo enjoy unajua.
Mhm.
Formula zake ni nzuri Ben.
Kama mtu
Hataki kujua.
Na hutaweza uwezo kupata kiungulia cha mapenzi.
Hana bar.
Yaani kama unaishi kwa staili hiyo, uwezo kupata kiungulia cha mapenzi.
kabisa.
Yeah.
Yaani mpaka mmekubaliana na Jose Mara hivi.
Yeah.
Yaani
Yaani Musa ni kwamba Ben
Mkono kwa mkono hiyo.
I know.
formula yake ni kwamba yeye anaanza pale alipoanza yeye.
Leo
Ni kweli.
yes.
Sio kwa maana historia.
Na ndio inavyotakiwa.
Alafu inaonekana kama hii formula leo unaitumia.
Ya, wewe uko na mpenzi wako unaanza kuangalia kwamba kabla ya wewe kulikuwa na nani,
Alikuwa na
Alikuwa
nini
nani?
nani?
kilifanyika.
Ndio nasema hiyo formula inaonekana kama unaitumia hivi mkuu.
Utakuta umeushikilia moyo.
Ni kweli.
Ni kweli. Mm.
Ile nakwambia Beni, katika watu ambao umeenjoy ndani ya studio, huyu bwana pamoja.
Kwanza umefuatana na nani? Kwanza Beni mjamaa bana kwa uko naye muda mrefu. Umeona bana, ukimwona jamaa style yake ni kali, style yake ni dongo, kapiga upara. Ukimwona mtu kapiga upara unajua anajiamini sana. Ni wachache mno ambao wana hii style.
Hana chogo huyo wala hana nani.
Hana jogo.
Kichwa chake kizuri.
Yaani fresh kabisa, wazazi wali nadhani amelelewa kwenye ngata ile zile wiki tatu.
Aliwekewa ngata ndio maana chogo alijaji.
Hana chogo huyu. Huyu bwana ulifuatana naye ni nani?
Anaitwa Mark.
Mark.
Niko naye nafanya naye kazi nini?
Mark, sogelea mic kwa kidogo.
Tunashirikiana.
Lazima uongee kidogo, uondoe hata kutu kwenye koo hapa kidogo.
Yeah.
Unaweza kuta una jambo muda mrefu.
Uondoe fundo la moyo lile.
Kabla Mark hajaongea, niko na swali langu la mwisho kwa Ben Pol. Yule dada tunamuona tu ni Mkenya, hatumjui, lakini wewe uko naye karibu sana. Ni mtu wa aina gani? Pengine mtu anaweza kawa anamuona kawa anamdefine vitu vingine tofauti na alivyo.
Ni
Alafu leo una maswali kabisa na mashindano.
mtu ana hofu ya Mungu, umeona, ni mtu ana roho nzuri, anafanya
Mm, mm.
Wewe unategemea atakujibu nini Beni? Jamani.
ujasiriamali nini, umeona. Kama binadamu mwingine kila mtu ana mapungufu yake, au sio bwana?
Mm, mm.
Lakini
Ya kwake ni yapi sasa?
Mm.
Hapo ndo pazuri.
Mhm.
mapungufu yake
Unaona sasa? Unaona?
Anayatafuta Beni, hana mapungufu huyo.
Mimi nakwambia,
kawaida.
Ah.
yaani swali ulomuuliza wewe ulikuwa unamnyonyesha tu barabara Beni.
Mimi naona kawaida tu, yani mapungufu ya kawaida.
Mm.
Yeah.
Yani inakuwa sio fresh kusema wana na shida hii hii au tukigombana inakuwa hivi, inakuwa sio poa.
Na mmeshawahi kugombana.
Lakini kuna vitu vizuri kawaida sana vinagongana vikombe.
Eti sembuse binadamu
Sembuse sisi. Kwa hiyo lakini ni sehemu vitu vizuri vingi sana vya ambavyo anavyo.
ambavyo anavyo kuliko mapungufu.
Brother Mark, karibu sana studio bwana.
Asante, asante.
Na imekuwa vizuri kukuona, mimi mara yangu ya kwanza kukuona na sijajua tukawa Ben Pol namsindikiza kwenye kila sehemu, maana location kule sikuonagi kwenye huyu atakuwa anakukata kwa baadhi ya maeneo.
Akiwa na Anerlisa apigi picha.
Anasema mnafanya naye kazi kwa ukaribu. Kazi gani ambazo unazofanya na Ben? Mark.
Mi ni kama moja ya familia ya Beni, kwa hiyo kila kitu, kila sehemu akiwepo nipo. Kuna kitu fulani anahitaji, kuna msaada fulani anahitaji, nampatia msaada kama huo.
Wa mahusiano ashakufuata kuuliza chochote kuhusiana na mahusiano haya mapya ambayo yuko nayo?
Kuna vitu tunaongea tu vya kwa bana hapa hivi vipi fresh hivi, yani vya kawaida, lakini vile vya kibinadamu tu kama.
Wewe anatutoa njiani.
Hapana.
Yaani
Sasa unataka kwambieje?
Kikubwa.
kwa kurahisisha ile siku ya press conference, kama mimi ningekuwa nimebanwa sana, Mark ndo angeenda kunichukulia namba.
Angeenda yeye. Labda naye ndo angekutana na Anerlisa.
Aha. Kwa hiyo hapa mtu akumchukua maelezo na kwambia nini Mark? Mark ana faili zima.
Maka anajua mambo mazuri kabisa.
Mark ana faili lote, acheni fahamu vizuri. Bana Ebeneza ndo imetoka.
Ni mtu wangu, ni familia.
Sunagaga jamani.
Yeah.
Ebeneza ndo imetoka. Imetoka na video.
Video bado. Video ndio tunakamilisha kamilisha ili itoke.
Hatuja kuzoea hivyo lakini sasa kuna nyingine yote ambayo inakuja siku za hivi karibuni, kwa sababu kipindi kirefu umekaa kimya na kijana alikuwa anaachia ngoma kila baada ya miezi mitatu hapa kati. Maji yakatibuka hapa.
Kuna wimbo mwingine pia tunafanyia kazi. Yaani hizi kulikuwa na nyimbo mbili inabidi zitoke pamoja, lakini katika kushauriana tukasema inabidi zipishane, kila wimbo una maisha yake. Kwa hiyo mwaka huu tukijaliwa uzima, mziki utakuwa hauchelewi kama ilivyokuwa mwaka jana.
Tumekuelewa kwamba ulikuwa busy.
Na pia nipo, na pia nitakuwepo sana.
Ulikuwa busy unaimarisha uhusiano, sio jambo baya. Ni kama mtu anapokwenda maternity leave, anadili na swala moja tu, uzazi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama kudili na swala moja tu la mahusiano kwanza, ukaamua kupumzisha.
Of course nilikuwa na record, natoa muziki, umeona, kutoka mwezi wa 6 mwaka jana mpaka sasa hivi sijaacha gap, sijaacha magap makubwa, lakini tu kuonekana kama hivi ndio ilikuwa kazi. Interviews nini ndio ilikuwa kidogo sipatikani.
Uko busy.
Labda mtu akuvizie kipawa kule wakati ukiondoka,
Vingunguti.
Ah.
Vingunguti. Sawa.
Basi sawa bwana Beni, tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa na sisi leo.